Na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, leo tena ni siku nyingine ya kwanza ya juma, na kwa kuwa ni desturi yetu kwenda mbele za Mungu ili kuzikabidhi nia zetu, ikiwa ni pamoja na kumsihi atusamee makosa yetu mbalimbali, kwa kuwa sisi ni wanadamu na sisi ni wenye kukosea. Basi wakati huu baada ya sala na maombi asubuhi hii, sasa tutakwenda kutafakari machache ambayo Mungu anataka kutukumbusha hapa, ili kusudi tupate kujua jinsi ya kuenenda mbele zake na tupate kutengeneza maisha yetu yakapate kuakisi utakatifu ule ambao Mungu ametuambia. Nakumbuka wiki iliyopita tulimsikia Mungu akiwatembelea marafiki zake, akisema na marafiki zake, akiwabariki marafiki zake. Lakini tunaendelea pia leo kuendelea kutafakari marafiki wa Mungu na Mungu wetu. Tunaendelea kumuona mtumishi Ibrahimu baada ya kuwapokea wale wageni na kuwakarimu na kuongea pamoja nao, lakini hatimaye baadaye aliamua kuwasindikiza pale walipoamua kuondoka. Tunamsikia Bwana anasema hapa, ni mfiche Ibrahimu siri hii, nimfiche Ibrahimu yeye ambaye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Nimfiche Ibrahimu yeye ambaye atawaamuru watoto wake wazishike njia zangu. Anauliza hapa Mungu wetu wa mbinguni. Anauliza kwa ajili ya rafiki yake. Anaiuliza nafsi yake, nitamfichaje rafiki yangu siri hii niliyo nayo moyoni mwangu? Kwa nini mfiche na huyu ni rafiki yangu? Tunapata ushahidi huo kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ile ya 16, aya ile ya 16 mpaka 19, neno la Mungu linasema: kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Nimfiche Ibrahimu siri hii. Tunaona kwamba wakati ule Mungu alichukizwa na taifa lile la Sodoma na Gomora. Lakini sasa anakusudia kwenda kuliangamiza. Lakini tunakwenda kuona kwamba anaona vigumu kuficha siri alionayo kwa rafiki yake. Anajua huyu ni rafiki yangu, ni msiri wangu, nimekuwa nikisema naye, nimekuwa nikimtembelea, nimekuwa nikimbariki, nimemwahidi mambo kadha wa kadha, naye sasa amefanyika kuwa taifa kubwa, naye sasa katika yeye mataifa ya dunia atabarikiwa, naye atawaamuru watoto wake na nyumba yake waishike njia yangu. Kwa nini mfiche siri yangu? Naye anapokuwa na jambo lake huwa ananiambia, kwa nini mfiche? Hichi ndicho kinatuambia, kinatuaminisha kwamba aliyekwenda kwa Ibrahimu, pamoja na kwamba walionekana katika taswira ya kibinadamu kabisa, naonekana kulikuwa na watu watatu wamefika nyumbani kwa Ibrahimu. Lakini tunaweza kusema kwamba hawa hawakuwa wanadamu wa kawaida kama mimi na wewe. Na Ibrahimu kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii huyu anasema, iwapo mmemjia mtumwa wenu, iwapo umemjia mtumwa wako, namsikia Ibrahimu anasema usinipite.
Usinipite. Iwapo umemjia mtumwa wako usinipite. Manake anaongea na watu ambao sio watu wa kawaida kama mimi na wewe. Lakini tunazidi kusikia hapa neno la Mungu linasema Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu? Manake Mungu alikuja kwa Ibrahimu. Manake Mungu ndiye sasa anakwenda kuongea na Ibrahimu. Ndio maana maneno ya Mungu hapa anasema Bwana akasema. Paona kwamba wako watatu, wamekuja watatu, wamefika kwa Ibrahimu watatu, wamekula na kunywa pale kama watu wa kawaida kama sisi. Lakini angalia maandiko yanavyosema hapa. Bwana akasema, nimfiche Ibrahimu jambo hili? Kwa sababu Bwana anajua kule Sodoma na Gomora yuko ndugu yake Ibrahimu, yuko jamaa yake, yuko mwanawe kule. Na Ibrahimu kwa kujua kwamba kule yuko ndugu yangu, na kwa kuonyesha ule utumishi ulioko ndani yake, ukarimu ulioko ndani yake, upendo ulioko ndani yake, tunamwona Ibrahimu sasa anakwenda kufanya majadiliano akimsihi huyu Bwana na kumwomba, huku akitafiti iwapo kama kuna uwezekano wa nchi ile kupata msamaha wa Mungu. Anamuuliza, je, kukiwapo watu 50, akilenga kwamba kuna ndugu yangu kule na familia yake kule, wasiende kuangamizwa pamoja na watu wengine. Kukiwapo watu 50 utaangamiza? Tunaona majadiliano yameendelea huku akipunguza idadi baada ya kuambiwa sitaangamiza, lakini akaona kwamba huenda wasiwepo 50, akauliza tena, kukiwapo watu 40 utaangamiza? Lakini bado hofu inaendelea kumshika. Inawezekana 40 hawatapatikana. Anauliza tena, kukiwapo watu 30? Lakini inawezekana wakawa 30 hawapo. Anauliza tena, kukiwapo watu 20 utaangamiza wenye haki pamoja na waovu? Lakini baada ya kuona kwamba nimeuliza sana, nisije nikamchukiza Bwana wangu, anamwambia naomba nikuulize mara ya mwisho na kuuliza mara hii tu, wala hasira isikushike. Mbona je, kukiwapo watu 10 utaangamiza? Ambe hata wakiwapo 10 siwezi kuangamiza. Kumaanisha kwamba katika taifa hilo hakukuwa na watu wanyofu, watu wenye kumtumikia Mungu, watu wenye kumtafuta Mungu, watu wenye kumpenda Mungu, wala hawakuwepo. Kwa kuwa Ibrahimu amesema, nimesema mara hii tu, naomba usiwe na hasira nami, kwa kuwa najua naongea na Mungu, nisije nikasema tena baada ya kuhitimisha maombi yangu, alafu hatimaye nikafungwa na mdomo, sababu amekwisha ahidi pale, nasema mara hii tu. Angeweza kuteremka mpaka akiwapo mtu mmoja ili ndugu yake akapate kunusurika, lakini kwa kuwa nimeshasema kwamba nasema mara hii tu, wala usione hasira nami, basi hakuendelea kusema, akamwachia Mungu, atajua mwenyewe cha kufanya huko. Kwa hiyo tunapata kushuhudia kwamba kumbe ukiwa rafiki ya Mungu utaendelea kujadili naye atasema nawe, kwa kuwa anakuja kwako, kwa kuwa anakuja. Mungu wetu sisi anaonekana, tofauti na Mungu wa watu wengine huko, lakini wa kwetu sisi anaonekana, na tunasema naye usiku, tunasema naye mchana, tunasema naye asubuhi, tunasema naye jioni, tunajadiliana naye, tunamsihi, tunamueleza aliyoko moyoni mwetu, naye anatufunulia siri yake. Tunapata uhakika huo kwa sababu amesema mwenyewe yeye huwafunulia siri yake. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi, soma Zaburi ya 25 aya 12 mpaka ile ya 14, Mungu anazungumzia kwamba yeye huwafunulia siri yake wale wamchao. Lakini tunapokwenda kusoma katika Mithali sura ya 3 mstari ule wa 31 mpaka 36, anasema siri yake ni pamoja na watu wamchao.
Lakini utakapokwenda kusoma katika kitabu cha Amosi, sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo tunapata hakika kwamba kumbe Mungu huwafunulia siri yake watumishi wake, huwafunulia siri yake watumishi wake, huwaambia yale yawapasayo watumishi wake, huwafundisha watumishi wake, huwajulisha habari za mbinguni, huwajulisha njia ya kuelekea mbinguni, huwajulisha matendo matakatifu ya kuelekea mbinguni. Katika Yohana sura ya 15, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mtumishi Yohana mwinjilisti huyu, tunapata kuona uthibitisho wa Bwana wetu Yesu Kristu kwa watumishi wake. Sura ile ya 15 aya 15 mpaka 17, tunaweza kumuona Yesu Kristu akiwaita wanafunzi wake kuwa ni marafiki zake. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Bwana apewe sifa. Anasema siwaiti tena ninyi watumwa. Ninyi sio watumwa kwangu, ninyi ni marafiki zangu, tena nawapenda nanyi mnanipenda, na ndio maana nimewafunulia siri ya mbinguni. Na kwa sababu nimewafanya kuwa marafiki zangu, siri zangu mnazijua sasa. Mnajua niyatendayo sasa. Mnajua niyasemayo sasa. Mnajua ninayoyataka sasa. Nanyi mwende mkazae matunda kwa hili nililowafundisha, ili na matunda yenu yadumu, yadumu hata milele. Anatutaka sisi, anatuambia, ananiambia mimi na wewe tupate kujua kwamba Mungu ni rafiki ya wamtafutao. Tupate kujua kwamba tutakapokwenda kumtafuta Mungu kwa kadiri anavyopenda, Mungu atakuwa rafiki yetu, naye ataendelea kutufunulia siri zake, nasi tutajua habari za mbinguni, nasi tutaipenda mbingu, tutaitafuta mbingu kuliko dunia, tutatamani kukaa pamoja naye mbinguni siku ya mwisho. Kwa hiyo tutoke sasa tukiangalia tangu zamani ni kwa jinsi gani Mungu aliwatembelea marafiki zake, ni kwa jinsi gani Mungu alijadiliana na marafiki zake, ni kwa jinsi gani Mungu alijadili na marafiki zake, ni kwa jinsi gani Mungu alifanikisha yale aliyoahidi. Tunaona kwamba hata alipofika katika nchi ya Sodoma na Gomora, alikwenda kuinusuru jamii ya Ibrahim. Akaiondoa kwanza jamii ya Ibrahim isiweze kupatikana na mauti ambaye amekwenda kuipeleka pale. Na kisha baada ya kuiondoa, maandiko yanatuambia kulionekana mlipuko mkubwa kule, moshi mkubwa kama wa tanuru, maana kuna kiberiti kimeshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kuondoa hiyo ghasia iliyokuwepo katika nchi ya Sodoma na Gomora. Sasa sisi tulioitwa leo, Yesu ametuambia kwamba siwaiti tena watumwa, bali ninyi ni marafiki zangu. Sasa tunatakiwa kujua hilo. Tukipata kulijua hilo, tupate kulishika hilo, tupate kuheshimu, tupate kuitika wito. Tunapoambiwa twende tukawahi katika kusanyiko la Mungu, tuseme na Mungu, basi tuweze kujua kwamba Mungu ndiye amesema. Kwa kuwa Mungu wetu anaonekana, kwa kuwa Mungu wetu anasema nasi moja kwa moja, tupate kuheshimu kile ambacho tumepewa na Mungu. Akisema nenda, nenda. Akisema njoo, njoo. Akisema fanya, fanya. Akisema hiki sitaki, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo tutakavyokwenda kuwa marafiki wa Mungu, na hata tutakapomwambia jambo lolote Mungu atalifanya. Tunamlilia kuhusu uzima wa milele, Mungu atafanya. Na hili ndio la msingi.
Twende tukajifanye marafiki wa Mungu huko tuendako, ili kusudi tumuombe lolote kama alivyosema hapa, ili aende kulifanya. Mungu abariki neno lake.